Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good, my people. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, my heart is full of joy. I'm so happy sababu nimeanza kuona sasa ushindi ikionekana, ushindi ikipatikana. Sababu mimi the moment nimeona mtumishi wa Mungu mahali, najuanga hapo kuna ushindi. So the moment nimeona that akina Senior Dave, Freddy, Chambe na Pastor Joshua pamoja na wakiomba, nimejua that after that kuna ushindi mkubwa. Sababu Pastor Joshua hata amefanya vizuri, ameweza kusema the immediately venye aliweza kupigiwa na akina Senior Dave, aliingia kwa maombi na after that aliweza kupewa ufunuo wa yule mwenye anajiita Mavingumu. Na kumbe guys, mwenye alikuja, mwenye tuliona huyo sio mwenye ambaye anaitwa Mavingumu. Mavingumu ni the main root, ni pale kwa mizizi. So hawa wenye huyu mwenye alikuja kumbe ni wafanyikazi wake wale ambao wameweza kupea nguvu ya kufanya hiyo kazi. So tumeambiwa that kuna yule mkubwa wao, the king, mwenye sasa anaweza kurule watu wengi sana, na tukaweza kujua that even Bravo ni mmoja wa wafanyikazi wake, na that why Senior Dave atapitia haya yote sababu ameshika mtoto wake. Huko ni kama kushika mtoto wake. So that why Mavingumu ako na uchungu hivyo. And guys, nikakumbuka exactly venye Pastor Joshua amesema that kuna ugonjwa inakuja kurushiwa Freddy. Nikakumbuka Stanley alisema that huyu ofisa mwenye anatembea na Senior Dave mrushie ugonjwa yenye hata akienda wapi hataweza kupona, hata akienda hospitali gani, hata akienda hospitali zile ziko majuu hatawahi pona. Guys, if you can remember that was the statement. Na saa hii kumesemekana that kuna ugonjwa ambayo inakuja kurushwa na itarushiwa Freddy so that Freddy hataweza kusaidia Senior Dave. And haya am happy sababu nimeona wakiwa kwa maombi nikajua that hata hiyo ugonjwa haitafaulu, sababu already wataweza kujua hata huyo Mavingumu, those spirit zitakuwa sasa unaona zimeanza kutingizika, na utasikia akisema nimeshindwa na wale. Sababu mimi guys najua hakuna kitu maombi haiwezi fanya. Maombi hakuna kitu haiwezi fanya, hata kama ako huko mbali hivyo. Mimi najua that God can work, Mungu atatenda. Na kama Senior Dave anaweza kubali tu atoe hiyo dhabihu, mimi najua hiyo dhabihu inaweza haribu, inaweza maliza huyo Mavingumu. And so guys, wakiomba hata sisi tujitolee tuombe na wao, sababu guys, hii vita si rahisi. Na ujue mtu kama Freddy akirushiwa ugonjwa kama hiyo, ni ugonjwa inaweza msumbua sana, sababu hatujui ni nini watamfanya after those 6 days. Na ulisikia wali insist na wanangoja. I think guys, mmeona from that time wale watu wametulia tu, hakuna kitu chenye wanafanya, wametulia tu. So that means wako sure na venye walisema about those 6 days. But haya happy sababu Pastor Joshua ameingililia. So najua ataweza kutingiza yule mtu yule, ataweza kutingiza hata utu tudogo twenye tunaona huku. But I'm happy sababu amesema that they should start from the root. Ni lazima kwanza wang'oe hiyo mizizi. And I would be very happy mimi nikiona huyo mwenye anaitwa Mavingumu kuwa ameweza kuangamizwa na maombi, sababu guys, we believe to the Most High God. We believe to the Most High God, na tunajua that Mungu wetu hajawahi tuangusha. I'm happy the courage with Pastor Joshua. Pastor Joshua amesema eti either yule animalize ama nimumalize. So ako ready kwenda kupigana na yeye. Na what we know is hizo power zenye ako nazo na power za Mungu. Power za Mungu hata kama utasema only our Father. Hata kama utasema tu our Father, our Heavenly Father peke yake, hiyo imetosha. Lakini hizi nguvu zingine zote za kujitafutia, they are all controlled by God. So guys, we are hoping for the best. We are hoping that our team is going to conquer, na tuna hope that hata hiyo ugonjwa haitaweza kumfikia Freddy. In fact, from now we know that mahali Mavingumu hako ni kuhangaika, anahangaika. Tunajua mahali yako sahi ni kulia analia, akisema venye hao watu wako na nguvu. Tutamuona tu akisimama kuuliza, kwani wale watu wanatumia nini?
Haijalishi ametoka wapi. Tunajua Zanzibar, Ghana, those places ni zile places zenye tunasikianga na akina TZ ni zile places zenye tunasikianga kuna wale wakuu wa waganga, wale wakubwa sasa. Mm? But we don't fear them. With God we don't fear them. Mm? Sababu Mungu alisema in Isaia, I don't know Isaia what, alisema that ametupea nguvu na mamlaka ya kukanyanga hizo nge na nyoka na hazitatudhuru. Alikuwa anamaanisha nini? Uko kwa hizo uganga tutatembea juu yake. Mm? Hizo uganga tutazipomoa na hazitatudhuru. So for me guys, I'm so happy because I know something good is going to happen. And the Senior Dave, msifikirie ati muachilie Bravo, sababu nimesikia Senior Dave akisema tukiachilia Bravo yule mchawi ataachana na sisi. The moment mtaweza kuachilia Bravo, hapo ndipo vita itakuwa imeshika, sababu immediately Bravo mkimwachilia hataingia mahali pengine, ataenda direct kwa Mavi Ngumu na ataenda pale sasa kupeana masharti, nataka ufanyie huyu mtu hivi, nataka ufanyie huyu mtu hivi. Hapo ndipo vita itaanza. So this is not the moment, this is not the time for you to think about to release Bravo. In fact, sasa mnafaa muongeze pingu. Mm? Sisi mnafaa mkaze, sababu the moment mtaachilia huyo jamaa, ile uchungu iko na huyo mwanaume, huyo mwanaume direct atafikiria kuwahangaisha. So you have to be very much keen. Mm. Guys, tunawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and we wait for the best. Bye.